Ni maeneo fulani hivi Uswahilini kuna vijana watafuta tonge, wapo wangu wangu mzee, wanakimbia kuokoa maisha yao, pita chocho zote kali, na wanajeuri kwa sababu mtaa huu si wao, hivyo haiwasumbui kabisa kukatiza katika mitaa yao. Wamekimbia sana tu, ila huyu mmoja mwili unamsaliti, anashindwa kuendelea zaidi, kaishiwa pumzi tayari. Ikabidi mchizi wake amrudie sasa, amwambie twende mwanangu, kama ukiendelea kubaki hapa basi watakuja kutumaliza mazima. Ila empozi kwanza kidogo, bado hatujajua hao washikaji ni kina nani na wanakimbia kutoka kwa majambazi au polisi. Huyu mchizi anaitwa Hexi, ni gangster kinoma yani. Dakika chache nyuma kabla ya hizi mbio walikuwa wapo watatu wanagawana madawa ya kulevya na nini, na sio kwa ajili yao bali ni kwa ajili ya kuwasambazia wateja. Wao ni kama wasambazaji tu. Kwenye hili kundi lao kuna huyu demo anaitwa Babi, anapenda sana kujiita tomboy mwenyewe, naye pia ni gangster vile vile yani. Ila maelezo ya Hex yanasema kwamba anajiita tomboy ila sivyo alivyo. Yeye ni maana halisi, usihukumu kitabu kwa kava lake tu, tutajua tu huko mbele kamaanisha nini kusema hivyo. Na huyu kibonge yeye anaitwa Begi. Hawa si ndugu hata kidogo, ila ushikaji mwingi na washakuwa kama gangster family vile. Biashara yao kubwa wanayofanya ni hii biashara haramu ya kusambaza madawa ya kulevya. Kwa hiyo muda ule wa ambushi ilikuwa ni ambushi ya polisi mzee, ndio maana kila mtu akachukua nafasi yake kukimbia. E bana, hili movie ni moja kati ya movie la kigangster kali sana. Vijana wadogo wanashawishika kuingia kwenye makundi ambayo si mazuri hata kidogo, ili tu kujipatia pesa, lakini baadaye wanakuja kujuta sana na kujitoa kwenye hayo makundi, hawawezi tena. Twende pamoja kutoka mwanzo mpaka mwisho mwa huu mzigo unaitwa Teen Love. Itakuwa ni series yenye vipande kadhaa. Upande wa babi alikuwa kona yake kuna kipande moja ya mtu ilikuwa inamfukuzia kinoma yani. Akaingia kwenye bajaji moja, bajaji ikachoma mbele mzee, si mtaani hapo, wote familia. Katika kukimbia pale babi akawa ka lost direction, haelewi aende wapi tena. Mara akavutiwa gizani huko, akataka kulianzisha ila akamnyamazisha, kumbe washikaji zake bana. Polisi nje wakaunga na mia mzee, hawajasanuka kabisa. Huko ndani X anasema kwamba ilikuwa kidogo tu wanaswe na polisi. Kivipi tena mnaswe? Si huyu Big alianguka? Ni bora wewe boy ukaanza kwenda gym. Huu mwili watu unaupeleka wapi? Anyway, X akauliza mzigo upo salama? Babi akamjibu ndio. Akachukua ule mzigo kisha akawapa maelekezo kwamba wao wakawazubaishe polisi, yeye atawaisha mzigo kwa wateja. Huku serikali imekimbia, mwisho wamekutana wenyewe tu. Wameshawakosa sungura wa mtaa zamani sana, walishajichenga. Kwa huku sasa kila mtu akatafuta kona yake kama walivyokubaliana mwanzoni tu. Sasa ukiacha hizo purukushani za polisi, watoto wa kitaa na nini, upande wa huku kuna huyu msichana anaitwa Temi, ni mlemavu wa miguu. Tutajua tu story yake mpaka kuanza kutembelea wheelchair. Ila hapa kamwomba huyu msaidizi wake amwache walau dakika chache, apunge hewa safi na nini, apate pia na muda wa kukaa peke yake. Sasa kuachwa pale chini kuna mabonde mabonde kidogo, kwa hiyo kujisogeza peke yake hawezi tena. Akaanza kulalamika huku anajaribu kujisogeza hivyo hivyo. Alafu pia X alikimbilia maeneo ya huku kwa ajili ya kujificha kutoka kwa polisi. Anapiga simu kwa washikaji zake lakini hazipatikani kabisa. Tuma na meseji zote haziendi, zinafeli mzee. Akajaribu tena kupiga yale yale, haziendi kabisa. Si ndio kuja kuweka umakini kwa Temi sasa. Ni bonge ya piskali alafu kanateseka kenyewe kujisogeza pale. Kiroho safi kabisa mchizi akataka kwenda kumsaidia. Hey, usiniguse, sihitaji msaada wako. Hey. Akaona sawa, huyo akaondoka zake. Maana pia ukumbuke anawindwa na polisi. Yule msaidizi wa Temi akawa kafika pale. Akamuuliza ulikuwa wapi? Akamwambia samahani madam, lakini uliomba muda ukae peke yako. Unajua ilivyokuwa ngumu kwa mimi kujisogeza peke yangu. Kwa nini uniache mbali? Haya bana, Big alikimbia akafika sehemu kwa mama muuza mandazi. Akaona somba akaagiza kadhaa. Endelee kupoza injini hapo. Maana hapo alipo speed meter inasomea 200 mzee. Mama muuza akampa mteja wake kweli kama alivyoagiza. Ila hapo alipokaa pako wazi kinoma yani, na ukumbuke wote ni wanted. Akala vyakula kweli akajishibia na nini, lakini kabla ya kumaliza hata oda yake polisi wakamdaka pale. Alafu wamemnyoshia mguu wa kuku, taenda wapi? Huku ndo nyumbani kwa kina Temi, alafu kwao ni wakishua ile kinoma yani, jumba fulani la dhahabu hivi. Yupo na huyu ndugu yake anaitwa Tara, ni mkorofi kinoma yani, na kingine anajisikia ile mbaya. Hapo dada wa kazi kamletea chakula, akamuuliza maji yako wapi? Akasema madam, kuna maji mezani hapo. Hujasikia nilivyosema, unajaribu kupingana na maelekezo yangu. Kakaomba samahani pale. Kwa hiyo nataka nitumie maji na huyo mlemavu kilema wa miguu. Akaamua kutoka tu, maneno yasiendelee kuwa mengi. Ila Temi aliumia sana maskini. Dada wa kazi kweli akaleta maji pale. Akamwambia haya haya, toka hapa. Mzee wa hii familia naye akawa kafika pale.
Tara, kwa nini unapiga mikelele? Kaleta chakula bila ya maji. Ni sawa, lakini sio lazima upige kelele. Na kila muda huwa nakwambia kabla ya kupiga kelele, muone kila mtu ni kama binadamu kwanza. Hizo kelele unazopiga sio nzuri. Akasema samahani baba. Okay. Kwa hiyo Temi, siku yako iliendaje leo? Akasema baba, leo nilikuwa kwenye paki, nimepata muda mzuri wa kupumzika na nini. Mzee akamuita Keti, dada wa kazi, amwandalie matunda kisha amletee kwenye rumu yake. Alivyotoka tu yeye naye akagomea chakula pale. Sawa bana. Mida ya usiku mwingi, Bonge anahojiwa kituo cha polisi na detective wa polisi. Anamuuliza imekuwaje vijana wadogo kama nyie mnajihusisha kwenye madawa ya kulevya? Tena sio dawa za kawaida, ni dawa hatari sana za kulevya. Sikia Hamzati Abdullahim. Samani kiongozi, ni Hamzati Abdullahi. Abdullahit Abdullahi kiongozi. Unanifundisha kazi? Bonge aliogopa huyo. Chukwuebuka Francis, Merit Afolabi. Sasa hayo majina detective anayoyataja hapo ndio majina halisi ya wale washikaji. Ukiacha hayo waliamua kujibatiza wenyewe. Chukwuebuka ni Hexi na Merit Afolabi ni Babi. Akamwambia niangalie kijana, sisi hatuna shida na nyie kabisa vijana wadogo. Tunataka hao mnaofanya nao kazi. Hatuna kabisa shughuli na nyie. Tunataka kujua mwenye huu mnyororo ni nani. Naweza kukufanyia msaada mmoja tu, ni kuache uende huru kabisa, lakini kwa sharti moja pekee, lazima ufanye jambo. Jambo rahisi kuliko yote. Nataka unipe habari zote za watu mnaofanya nao kazi. Kwa kifupi uende ukawe spy. Bonge akataka kama kuleta ubishi fulani hivi. Akamuuliza ulishawahi kufungwa jela kijana? Ulishawahi hata kupitia mateso kikatili? Akasema hapana, lakini kiongozi hiyo ni ngumu. Basi tutakutesa kikatili sana, tutadili na wewe sawa? Sergeant Musa hapana. Bigi akaingia uogele kinoma yani, na akasema kwamba nitafanya chochote kile ambacho unaagiza. Vizuri sana kijana, angalia na uniangalie vizuri sana. Mimi sio mpole kama unavyodhani. Mimi ni mtu mbaya na katili sana tu. Alafu nimekupa jambo na mtihani rahisi kinoma yani, na nina imani utauweza mtihani. We hupendi uhuru? Akasema napenda uhuru. Unataka amani pia sio? Akajibu ndio, nataka amani. Kama unataka amani ni lazima ufanye ninavyokuagiza. Unipe habari zote muhimu. Haya, sogea karibu, acha kulia na uniangalie machoni. Shika sikio lako. Hii issue nataka iwe baina yangu mimi na wewe. Haitakiwi rafiki yako hata mmoja ajue kuhusu hili. Tumeelewana? Haitakiwi mtu yoyote kabisa kujua kuhusu hili. Oho, sasa Bonge ana kazi ya kwenda kuwapeleleza washikaji zake. Huwezi amini, asubuhi ndo wanakuja kukutana tena baada ya kizaazaa kizito cha polisi. Wanahadithiana tu, kila mtu alipita chocho ipi. Mara Bonge naye akatokea pale. Wakamuuliza Bigi nao ulikuwa wapi? Washikaji si hao polisi. He, babi akaogopa kidogo, akamuuliza wapo wapi? Na hawajakunasa kweli? Bonge akasema hapana, hawakufanikiwa kabisa kumnasa. Ila sisi tunajua Bigi alikamatwa na kaachiwa huru kwa sharti moja tu la kutoa taarifa zote muhimu kuhusu hao wauza madawa ya kulevya. Huko kwa wakishua mzee anatoka, anaagana na Tara pale, mara akaja Temi pia, akadai pia anataka kutoka. Mzee akamuuliza unaenda wapi? Akasema anakwenda kununua nguo kidogo. Mzee akatoa maelekezo mengi na nini, binti yake awe salama tu. Na kwa inavyoonekana mzee anawapenda sana mabinti zake. Kwa huku washikaji wapo wanapiga story, ila X anasema kwamba anataka kujitoa kwenye hii mambo. Yaani anataka kuacha kabisa hii issue ya madawa ya kulevya, atafute mchongo mwingine wa kueleweka, au akipata viela basi atarudi shule kuendelea na masomo yake zaidi. Bonge akasema pia anataka kuja kuwa akta mkubwa sana, ila kwa sasa hivi hawana mchongo zaidi ya huu mchongo wa kusambaza madawa ya kulevya. Babi pia akatilia mkazo pale kwamba hii kazi ndio inayomwezesha kumtunza babake aliyopo kitandani kwa magonjwa, maana pia mamake alishafariki miaka mingi nyuma. Kwa hiyo kwenye familia yake yeye ndo tegemeo. Upande wa huku baada ya Temi kununua pamba kali na nini, jirani hapo kulikuwa na saluni kubwa tu, tena saluni nzuri kabisa. Akaona si mbaya, akaingia kuweka nywele zake unyama. Kufika ndani, mhudumu akawatajia huduma ambazo zinapatikana kwenye hilo saluni. Keti akasema utaanza kumbandika kucha kwanza. Kuna boya mmoja akawa amekatiza pale, akasema unajua bado sielewi, mnawezaje kumbandika kucha mtu asiyeweza kutembea? Mnambandika kumvutia nani haswa? Haya maneno yalimuumiza sana ndugu Temi. Keti akamuuliza una akili timamu kweli wewe? Na kuuliza hivyo kwa sababu ungekuwa na akili timamu usingekuwa na uwezo kuongea maneno machafu kama hayo. Na unajiita mwanaume kabisa unaitapika maneno ya shombo kama hayo. Hivi wewe wa kiume kweli au mchicha tayari? Akamuuliza kwa hiyo unataka nini madamu? Kunipiga au? Kukupiga siwezi, lewe mjinga sana. Na utakuwa mchicha lazima ushakuvunja wewe. Jamaa akajiangalia kwanza, hivi ni kweli au? Mwisho akaondoka pale akiwa na aibu tele. Keti alimkomesha vilivyo. Temi naye akaomba ondolewe eneo hilo, maana hizi ni dharau za wazi wazi, na si mara moja kwa yeye kupitia dharau kama hizi. Imeshakuwa kama kawaida kwake sasa, maana kila Kila anapokwenda sehemu anarudigi nyumbani akiwa analia tu. Alienda kaa chumbani peke yake, anawaza mengi sana yani. Anakumbuka dharau za huko mtaani, lakini mbali na dharau za mtaani, ndugu yake kabisa hapo nyumbani pia anamchukia na kumdharau ile kinoma yani. Alafu kingine, huyu Temi ya kuzaliwa hivi, kuna majanga tu yalimpata akiwa ukubwani hivi hivi. Kwa inavyoonekana alipataga ajali, tena ajali mbaya sana iliyopelekea yeye kuwa hivi. Mida kama kawaida wapo mzigoni na kuna huyo mchizi akawaletea bidhaa kwa ajili ya kusambaza pale. Akawaambia namba za wateja zipo katika kila package. Mwisho akaondoka baada ya kutoa maelekezo mengi. Eti msije mkalikoroga. Huyu bwana anatuchukuliaje lakini? Anyway, wakapaki mizigo yao kwenye begi pale kwa ajili ya kwenda kusambaza. Kazi yao ni usambazaji tu na hawajui zinatoka wapi wala hawajui ladha ya madawa ya kulevya hata kidogo. Kazi ya usambazaji ikaanza pale, na wao hawatumii kabisa ya madawa ya kulevya. Mara nyingi wanapokea mzigo kama hivi kisha wanaanza kusambaza. Akafikisha mzigo kwa mteja husika pale, wana signal zao bana, kwa hiyo haiwasumbui kabisa. Akamuuliza hii ndo yote? Ya, nafikiri hichi ndicho ulichoagiza. Wakati anaondoka akamuuliza tena, wewe ni wa kiume au wa kike? Akasema yeye wa kike. Okay, vipi unaweza kuleta nyingi zaidi nyumbani kwangu? Babi akajibu bila shaka ni wewe tu. Mteja akasema nitakucheki kwa simu kama nitahitaji zaidi. Kwa mteja anayefuatia X ndo alipaswa kupeleka mzigo huko. Babi na Bigi wenyewe wakatega sehemu kumsubiri mchizi wao. Mteja anasema njoo upande wa huku, utaniona mimi nipo tofauti na kila mtu. Mchizi akafika eneo husika kweli, ila akamwambia kwamba bado sijaona mtu tofauti na yoyote hapa. Empunga mkono pengine nikakuona. Kweli akapunga mkono pale. Ajabu ni Temi, na ndo mteja anayetaka hayo madawa ya kulevya. Unajua alichoka. Huyu kwenye wheelchair na dawa za kulevya wapi na wapi jamani. Akamkumbuka pia ni yule ile siku alitaka kwenda kumsaidia lakini akaringa. Hii recap ya Teen Love kipande cha kwanza kinaishia hapa. Tukutane katika episodi zijazo. Lakini pia kingine, hakikisha umeniachia komenti yako hapo chini. Hii kazi unaionaje? Kikubwa zaidi, subscribe kwenye hii channel kwa maunyama zaidi ya Mswahili. Inaitwa Cleymswahili.